Katika watu waliokuwa wanang'ang'ana na kung'ang'aniana siku za kuabudu, kwamba ni siku ya Sabato ndio siku tu ya kuabudu. Wewe unatulia tu unasema siku ya Sabato, yaani unamjua Yesu wewe wa kumwabudu siku ya Sabato tu. Kumbe humjui Yesu anayestahili kuabudiwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Sasa tukianza katika kutafakari na katika kushirikishana, ninaanza tu jambo moja. Yesu, Biblia inasema akaenda pande za Kaisaria. Huwezi kujua kwa nini ameenda Kaisaria. Kwa nini ameenda Kaisaria? You never know, lakini tunajua kwamba ameenda pale. The purpose kwamba alienda huko unakuwa kwa nini ni sehemu ile tu, inaweza ikawa ni vigumu kufahamu. Lakini Kaisaria maana yake, Kaisaria Filipi ni mji ambao zamani zile zilijengwa na ule mji ulijengwa na mfalme Herode Mkuu. Ule mji wa Kaisaria zamani ilikuwa inaitwa Kaisaria kabla ya kuongeza lile neno la Filipi. Ulikuwa umejengwa na mfalme Herode, Herode Mkuu. Huu mji historia yake maana yake ni mji ambao ulikuwa pembezoni pia au ufuoni mwa bahari. Kwa hiyo ilikuwepo kuna bahari ya Mediterranean pale. Huu mji uko pwani ya bahari ya Mediterranean. Kwa hiyo ilikuwa na sifa, ukiangalia sifa ni mji ambao unaingia kimataifa kupitia bandari zake. Kwa hiyo watu wakawa wamemjua Mungu pia kupitia katika maeneo hayo. Na ukiendelea kutafuta kusoma kwa wakati huu ule mji unaitwa Golan. Kama unaenda Yerusalemu, Mashariki ya Kati kule utakutana na mji unaitwa Golan. Mpaka sasa inajulikana kama Golan. Lakini tunapoingia tunaingia kuona ni namna gani ufunuo huleta ungamo au ukiri. Kwa nini ufunuo? Ni kwa sababu huwezi kumkiri usiyemjua. Lazima uwe umfahamu mtu ili uweze kumtambua katika uhalisia wake. Ufahamu uwezo wake, ufahamu maisha yake, ndipo sasa uweze kumkubali. Kwa hiyo tunafundishwa Yesu mwenyewe alipoenda akaenda pande zile za Kaisaria Filipi. Na alipoenda kule akawauliza wanafunzi wake swali kwa kwanza, watu huninena kwamba mimi ni nani? Watu huko nyinyi mnapopita huko na kule, watu wananizungumza au wananitaja mimi ni nani? Tena anaposema ile mimi ni nani, maana yake anasema wananinena mimi ni mimi mwana. Kuna neno linalotamkwa hapo, huninena, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hapo kuna kitu mwana wa Adamu, kwa sababu Yesu ana utambulisho aina mbili. Yeye ni mwana wa Adamu au mwana wa mtu, lakini yeye ni mwana wa Mungu. 100% alikuwa mwana wa Mungu. 100% pia ni mwana wa Adamu. Lakini kwa sababu hii mwana wa Adamu anaongea na watu ambao wanafahamu historia yake, wanafahamu kwamba yeye ni binadamu kama mwingine, ndiyo maana anatumia ile cheo chake cha wanadamu kuuliza kwamba watu hunena kwamba mwana wa Adamu ni mtu wa namna gani, au mimi ni nani? Kwa hiyo nafikiri kwamba wanakunena ile level ya namna ya utendaji wa huduma zako unazofanya, wanaona tu kwamba wewe ni nabii kama mwingine, wale wakubwa. Maana kwa namna fulani Ni cheo kingine ambacho wale watu walivyokuwa wanazungumza wanajaribu kumlinganishia na wale manabii. Sasa Yesu akauliza, na ninyi mnanena kwamba mimi ni nani? Anageuza swali hilo hilo kwa wanafunzi wa Yesu. Ninyi hapa kina Petro, Yohana, Mathayo, nini na nini na nini na wengine wote 12, ninyi mnanena kwamba mimi ni nani? Ilikuwa gumu swali kama hilo. Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wewe ndiwe Kristo. Petro akapata ufunuo wa hali ya juu. Hebu mwambie mwenzako, ufunuo wa hali ya juu. Kwamba pasipokuwa na ufunuo huwezi kumjua Mungu. Kwa pasipokuwa na ufunuo wa kumjua Yesu, unaweza ukajua tu ni Yesu wa Nazareti, alicheza cheza na watoto wenzake, akazaliwa zaliwa kwenye hori la ng'ombe, akachunga chunga sijui mbuzi na ng'ombe za baba yake Yusufu, wewe ukaishia hapo tu. Lakini kuna na zaidi ndani ya Yesu. Haleluya. Ambayo hiyo na hiyo zaidi inawezekana kufahamika kwa mtu mwenye ufunuo aliyepewa na Mungu. Haleluya wapendwa. Ni Baba yangu wa mbinguni amekupa ufunuo huu wa kunitambua mimi. Hiyo ndio level ya juu ya Yesu kuliko level zingine zote tunazozijua. Tunajua Mwokozi anaokoa, lakini ana zaidi. Oh, haleluya. Haleluya. Yaani usiishie tu kwamba Yesu anaponya, ana na zaidi. Amen. Ana nini? Ana nini? Ana zaidi. Mchukue Paulo mtume, muone, mweke katika level ya namna hivi. Huyu na mtume ana nabii, ana ufunuo gani kumhusu Yesu? Utaona ni viwango vya juu. Kwamba hata kitabu cha Warumi, katika watu waliokuwa wanang'ang'ana na kung'ang'aniana siku za kuabudu, kwamba ni siku ya Sabato ndio siku tu ya kuabudu. Wewe unatulia tu unasema siku ya Sabato, yaani unamjua Yesu wewe wa kumwabudu siku ya Sabato tu. Kumbe humjui Yesu anayestahili kuabudiwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Unamjua tu Yesu wa Jumapili, siku ya Bwana. Then inaishia hapo. Kumbe Yesu ni wa kuabudiwa kila siku, kila saa. Let me tell you. Mtume Paulo akiwa katika mafunuo yale ya juu ya kumjua Mungu, anasema haijalishi siku, haijalishi mazingira. Wengine wanachukulia Jumamosi, wanang'ang'ana Jumamosi. Wengine wanang'ang'ana na Jumapili. Wengine wanang'ang'ana na Ijumaa. Wanang'ang'ana ile siku. Kumbe hawajui huyu anayetakiwa kuabudiwa anaabudiwa bila kuzingatia muda wala siku yoyote. Angalia hiyo level ya juu ya Paulo ya ufahamu. Utampelekea huyo mtu habari ya Jumamosi, anaona Jumamosi yako ni takataka, anaona Jumapili yako ni takataka. Anachoona ni ibada ya kweli ya kumwabudu Mungu mahali popote atakapokuwepo. Huo ndio ufunuo ambao tunapaswa kuwa nao kwa ajili ya kumjua Yesu na level yake alivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kama tukija Jumapili, tunakuja Jumapili kuchochea na kutiana moyo, lakini wewe usiishie Jumapili. Endelea kuwa na ibada zako, maana Yesu wako ni wa thamani. Sijajua bado huyu Mungu ni mzuri, huyu Yesu ni mzuri, hafananishwi.
Kamwambia Petro, Simoni Bar-yona, sio mwili wako ulikupa huo ufunuo, ni Baba yangu wa mbinguni aliyekusababisha wewe uweze kunitambua mimi kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sio akili yako, sio ufahamu wako, sio uwezo wako, ni Baba. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe Mungu. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Yesu anatukuzwa. Tunataka, unajua hata waimbaji ndugu zangu, tukimjua Yesu wa uhalisia, yule Yesu, hatutaimba tena nibebe, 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 nibembeleze, nibebe. Hapana, Yesu ni zaidi. Wewe unataka tu ubebwe tu, ubebwe tu, ubebwe tu, ubebwe tu kama mtoto. Sio hizi nyimbo za kuja huku ya mchongo mchongo. Yaani ndugu zangu, Yesu ni zaidi. Yesu ni zaidi. Yaani hatuwezi kumaliza sifa zake hata iweje. Hapa tumeimba vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Tumeimba vizuri sana. Tumemsifu vizuri sana, lakini haijatosha. Sasa sio muda, mimi sina shida na muda. Mimi nina ili usiniambie sasa tupe tuimbe wakina Moi. Mimi ninayo hivi, tunapaswa kuimba zaidi. Yaani kutambua, kuwa na mafunuo ya kutambua vitu vya kumsifu Mungu. Kwa sababu tumemjua. Haleluya. Tumefahamu. Tunajua jinsi alivyo. Unajua siku moja akawaletea mitume neno gumu sana. Tunaona? Mimi ndimi. Si tuna mkate na ushirika wa meza ya Bwana? Akasema mimi ndimi huo mkate. Si watu aliwapeleka kwenye mana. Wakaona hawa ni wa mana mana. Unaona hiyo level? Hawa wanajua tu mana, baba zao walilishwa mana jangwani, wameshiba, wakashiba. Ngoja niwapeleke kwenye level nyingine. Akamwambia jamani, mimi ndiye ile, mimi ndio nilikuwa ile mana baba zenu walikuwa wanakula. Oh, wewe ndio mana. The man is crazy now. Huyu ni crazy cha. Baba zetu walikula nyama, akawaambia tena walikula nyama wakafa. Unaona kitu? Walikula wakufanyaje? Lakini atakaye kula mwili wangu na damu yangu hatakufa kamwe. Sasa tumchane chane tumle? Hapana. Sio hivyo. Oh. Bwana asifiwe. Sio hivyo, ni namna ya kumjua, ni namna ya kumweka kwenye level ya juu sana, alafu tunamkubali. Unajua huwezi kuwa na mafunuo kama hauna uhusiano na Mungu. Huwezi kuwa na mafunuo kama hauna umjui Yesu, huna mahusiano naye. Unapiga dhambi yako kule, alafu uwe na ufunuo, huwezi kupata. Huwezi kupata. Utapataje ufunuo wakati Bwana wa ufunuo hauna? Si Mungu atusaidie jamani. Sasa basi, chukulia ile level, mweke Yesu kwenye maisha yako. Wewe kama angelikuja kwenye kanisa letu hapa leo la habari maalum, alafu akasema watu wananinena kwamba mimi ni nani, alafu tunakaa tunashangaa shangaa tunaangalizana. Bwana aliyetulisha chakula watu 5,000 wakashiba na wakasaza wakakusanya vikapu 12. Ndio mnaishia hapo. Tunamjua kwa kuisha tu kutengeneza mikate. Na watu wakala, mitume wakabeba kila mtu kikapu, wakaenda kula na mke wake na watoto wake na jamii na nini. Yesu ni zaidi.